Hiyo basi tunaweza kusema kwamba leo tunaazimisha jubilei ya dhahabu, jubilei ya miaka 50 ya matukio mawili muhimu. Na hiyo basi nataka kuwapongezeni nyinyi nyote na tarehe hiyo muhimu na jubilei hiyo ya dhahabu, na kumpatia uwanja wa kusema kwa msemaji wetu mkuu, Profesa Ovchinikov. Profesa Ovchinikov ni mwandishi wa kitabu kiitwacho Tanzania.
Yeah, na kabla Profesa Ovchinikov hajaongea, naomba nusu dakika tu kusema kwamba mada yake itahusu maendeleo ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Urusi katika kipindi cha miaka yote toka tulipopata uhuru.
Sio.
Karibu.
Waheshimiwa watumishi wa ubalozi wa Tanzania hapa kwetu, Mheshimiwa Neli Vladimirovna, mkuu wa Chama cha Kiswahili hapa Moscow, waheshimiwa wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Salam.
Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye uwezo wa kila jambo kwa kutupa afya na uzima tukaweza kujumuika hapa leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu na adhimu ya kumbukumbu.
Алло. Я позвоню тебе, подожди 7 минут.
Ninayo kumbukumbu tatu kuongeza, mheshimiwa mwalimu wangu.
Потом позвоню.
Kumbukumbu ya kwanza ulitaja uhuru wa Tanganyika. Kumbukumbu ya pili, miaka 50 ya mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Na kumbukumbu ya tatu ni miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na wakuu wa nchi walitunukiwa diploma na shahada, na kuna sherehe, zilikuwepo sherehe kubwa za kuadhimisha kumbukumbu hiyo. Sasa hivi maandalio kabambe ya kusherehekea matokeo hayo matatu yanatokea nchini popote. Ukitazama utandawazi, ukitazama magazeti na kadhalika. Na nimesoma katika matangazo mojawapo maandishi yafuatayo: miaka 50 ya uhuru Tanzania bara, mwaka 1961 hadi 2011, tumethubutu, tumeweza, tunazidi kusonga mbele. Pengine ningeongeza sahihisho dogo dogo kabisa. Ningeandika kama uhuru wa Tanganyika, yaani Tanzania bara, na hata baadaye tarehe hizo, kwani Tanzania kama jina halisi lilipatikana baada ya miaka michache kupita. Nathubutu kusema kwamba kwa miaka hiyo iliyopita tangu mwaka 1961 mwezi Disemba, lugha ya Kiswahili ilisonga mbele sana na kujipatia sifa na heshima duniani kote. Hapa ukweli kwamba lugha ndiyo kioo cha utamaduni wa umma na ainisho kuu la taifa na watu wa popote duniani, ati husauliwa kabisa na wale Wasiotaka kuuona usitawi wa lugha ya Kiswahili. Ndio katika mijadala yote inatamkwa, inasisitizwa hali hiyo. Katika hotuba yake ya uzinduzi wa Jamhuri ya Tanganyika bungeni tarehe 9 mwezi 12 1962, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na masuala mengine aliongelea kuhusu historia ya utamaduni wa Tanganyika. Naye alitamka kwamba nchi isiyokuwa na utamaduni wake haina tofauti yoyote na mkusanyiko wa watu ambao hawana roho iwawezeshayo kuwa taifa. Wakati ule mara nyingi wasomi waliokuwepo mara nyingi kulimaanishwa kuwa wazungu weusi, mara nyingi na hata katika nyaraka za kichama, kiserikali, kisiasa na kadhalika, kwa sababu walikuwa watu wenye kasumba ya kikoloni. Pengine na sisi katika Chama cha Kiswahili cha Moscow tunaweza kutumia neno fulani. Sote tulijumuika hapa hii leo na wote walioko hapa wanapenda kujifunza, kujua na kuboresha ujuzi wa lugha ya Kiswahili, na tunaweza pengine kuitwa kama Waafrika weupe. Kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni hadi leo kuna watu wanaoamini kwamba cha wengine ni bora zaidi kuliko chao, na hili ndilo dhara kuu la huu ukoloni mpya uitwao utandawazi. Nategemea vyanzo vya habari na nyaraka zilizochapishwa ili kueleza msimamo huu unaungwa mkono na wananchi wengi kule, sio kule Tanzania tu, hata hapa kwetu. Kwa zile ambazo zinaitwa lugha kuu za dunia, wanataja kuna lugha kuu za dunia na kuna lugha ndogo za dunia. Wakati huu huu watu waliotajwa hapo juu ati wanasahau kuwa hata Kiswahili ni mojawapo ya lugha kuu 10 za dunia. Jambo hili limesisitizwa sana na Sheikh Shaban Robert, ndiye aliyewahi kutetea Kiswahili kwa kuhani katika shairi lake liitwalo.